Watu wangu wa mtaani, mambo.
Unajua hizi mavagi, hizi magari za mavagi. Unaona kama hizi inaweza kunafanana hii na hii inafanana hii inafanana hii, lakini unakuta kama uchawi unaofanya huu unakuwa tofauti. Na unaweza kuwa maybe jinsi ambao unaona kama hizi inafanana na hii inafanana, lakini inaweza kuwa maybe ukija kufanya ECU programming kwenye hii utafanya tofauti na hii, kisha kufanya ufunguo, lakini zote zinafaa. Fuck, you get the idea, nigga. You get gari zinafanana, hizi mavitu zinafanana, lakini na nini na nini. So sijui kuchezea funguo lazima uchezee ka immo box, sijui kuchezea sijui nyingine utakuta kama utachezea sijui ka ECU na ka nini na cluster, sijui nyingine sijui uchezee na nani zingine sijui hamna, sijui nyingine sijui component production sijui na nani sijui, man fuck nigga, you know nigga. Unajua tushapita, but I just want to give you a reminder this na nini na nini, yeah, wa nini nini hizo sijui vurugu za connect, sijui wame connect hizo sijui wa connect kiwandani, sijui hadi wa connect kiwandani, sijui waweze kufanya key programming, sijui nini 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 hizo sijui unafanya unakuta kwenye mashine mkaambia hii facet code sijui nini na nini, nigga fuck nigga, those things hizo sijui kufanya programming na nini na nini nigga, this thing is very long. I just want to remind you why ujue kwa nini, but then jinsi ambao una bypass hizo mara usilog in internet sijui ufanye nini na nini na nini, you know the thing is very long and it's going to be boring, okay? So hebu kwanza, hebu ngoja nitest ya kadude kabla sija.
6 million ways to die. Choose one.
Okay, sawa. Sasa jinsi ambavyo unafahamu immobilizer ni uchawi wa immobilizer ni kuzuia gari isiweke, kuzuia gari isiwashe na funguo nyingine ambao sio sahihi, au sio? Si ndio? Lakini unakuta hawa wakina VAG, wakina VW au SKODA nini, jinsi ambavyo tuliona kwenye VW ya SKODA, unakuta kama wana uchawi tofauti tofauti. Unaweza kukuta kama gari ni ile ile, lakini unakuta kama aina ni ile ile, lakini unakuta kama kuna uchawi tofauti tofauti. You know, si kwamba uchawi unakuwa standardized kulingana sijui model, sijui mwaka, nini nini nini. Sema tu uchawi mwingi unalingana kwenye nini, wapi. You know, like inaweza kuwa maybe gari iliuzwa katika Kisangani, kuna ingine ambayo iliuzwa Kinshasa, kuna gari ambayo iliuzwa kuendeshwa tu Gaborone, kuna ingine ambayo iliuzwa Mombasa. Yani I don't know if you're getting the point, nigga. Na si kwamba alafu sio kwamba kwa sababu inatumika pin number, pin 4, sijui pin 5, sijui zidi za pin si browser zinafana. No, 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 no. Okay? Okay? Na si kwamba kila utakuta kama uchawi kwa kwenye instrument cluster wala nini sijui nini na nini, jinsi ambavyo tunaona mbele mbele. Unaweza kukuta kama hata transmission hata kwenye tairi unakuta kama uchawi umekuja kwenye tairi, you know. Okay, sasa okay. Unajua, sawa, unaweza kukuta gari kama hii haina immobilizer. Kuna sehemu ambao watakwambia na hiyo hamna immobilizer, you know? You know? So hapa nataka najaribu kuonyesha taratibu pole pole upumbavu wote wote kwa nini. Okay? So tuone kama maybe tutakusaidia pamoja na hizo makesi, sijui kesi hizo nini na nini na nini, you know? Okay? Okay. Yani, okay, look at. Si by sana unajua, si unajua gari inakuwa na nini na immo box sijui na nini na nini, zilianza hivyo hivyo, si right? Sasa so okay, tuseme walianza hivyo au wakina PDU Vaga jinsi ambao tunaona kwenye AUDI na nini, you know? So walianza hivyo. Sasa walipoanza hivyo hivyo hapo yani zile sana zile za mwanzo, zile mwanzo mwanzo zile ambao sitaki niseme za mwanzo, lakini utakuta kama gari zingine utakuta kama iko na immo box tu, kwamba uchawi ni ule wa sana ambao kwamba sasa hapo ndo huo uchawi wa ukisikia mtu hiyo gari system yake ni Immo 1 generation 1. Sawa, mwanzo mwanzo walikuwa wanafanya hivi, lakini walikuwa kutaka kuzi categorize, ndio maana wakasema hii ngoja tuiite Immo 1. You know, hii Immo 1 ina maana iko na immo box, iko na immo box. Sasa okay, sasa walipoendelea okay, Immo 1 sijui ka immo box nini nini. Sasa akasema mwanangu, aka immo box ngoja tukafanye nini, tukaondoe. Sasa walipoondoa aka immo box wakatumbukiza nini kwenye instrument cluster. Ina maana Aka immo box wakatumbukiza kwenye instrument. Si kwamba utafungua instrument ukaona ni virtual kaisi ambao kanakuwa kwenye instrument cluster. Sasa walivyotomboa sijui wakaweka kwenye instrument cluster, hapo ndo wakazaa huu chai ambao unaita sijui immo 2. Sasa immo 2 ambao kusema sijui hiyo VW ya immo 2 iko na uchai wa immo 2 sijui nini immo 2. Sasa aka kaliweka kwenye instrument cluster, ndio maana akagundua what we call the immo 2. Sasa kugundua iko immo 2 is sasa, be careful nigga, kuna immo 2 zingine ambao sijakwambia kama ECU inahusiana. Kuna immo 2 zingine ambao unakuta hiyo ECU is not involved, kwamba tu funguo na nini. In fact immo 2 nyingi nyingi ni funguo, si nigga, kumbuka hizi vitu vinachanganya, unaweza kuta so I'm just telling you maybe that day. Sasa okay, immo 2 tuseme kama immo 2 ni kwamba immo 2 tuseme kwamba funguo na kimo box ameficha kwenye nini, kwenye instrument cluster, you know, na kwamba ukitaka ku access hii instrument, okay, nadhani unakumbuka jinsi kwa tunzo ule uchawi wa K-line, jinsi ambao ukitaka ku access hiki, ndio maana unasikia upumbavu wa K-line, sijui ku access kwenye K-line, you know, hiyo immo 2. Sasa na ukitaka kujua mashine itakuonyesha mashine yenyewe, ukienda kwenye instrument utaona kama itakupa serial number ya, yani mashine tofauti tofauti. Hapa nimechagua tu mashine tofauti tofauti, itakuwa ukiingia kwenye instrument utakuta kama kwenye sehemu fulani unajua maneno unakuta mashine nyingine hizi kuambia maneno mengine, but fuck nigga, I'm just using the example so you. Sasa utakuta kama ukienda kwenye X hii upande utakuta itakupa immo ID ya hiyo, ikupa tu immo ukienda tu kwenda kwenye extra fungu kama imeleta tu hii jatua tu hiyo ni immo 2, au sio? Alafu usije ichanganya na hizi zingine zile za ziada ambayo inakupa hii ni VIN number, alafu hii ni immo ID. Sasa kuna hizi zingine za ziada ambazo tunaona huko mbele mbele. Huko mbele mbele. Na ambayo nakwambia kuna zingine utakuta kama immo 2, utakuta immo 2 zingine ambao utakuta kama ECU inakuwa involved. Kuna zingine ambao utakuta kama ECU haiko involved. Utakuta zingine wanasema mafuta humu ndani ndani kuna so sitaki niwe maneno mengi changanye na nini na nini na nini. Okay. Sasa okay, immo 2 tumejua kwamba immo 2 ulichofanya sijui nini wakaweka kwenye instrument class na kwenye hizo sijui K-line. Sasa walipoweka hii kidude, sasa kwa kutaka kuwa uhakika kwamba ECU inakuwa involved kwa kuchunguza hii funguo kama ni sahihi na nini na nini na nini na nini. Sasa hapo ndo wakaanza wakazaa upumbavu wa immo 3. Immo 3 ni uhakika ni uhakika ECU inakuwa involved kwenye kuchunguza kama hii funguo ni sahihi. ECU inakuwa involved na pamoja na class inakuwa involved. Na huu mahusiano unaweza kuaccess vyote na vyote vinahusiana katika njia ya CAN bus. Unajua fuck nigga, tushapitia CAN bus nigga, fuck you understand nigga, when I say CAN bus nigga, zinahusiana katika njia ya CAN bus. Na hii mashine yote sijui mashine gani ukienda kuaccess, ukienda kwenye utakuta ndio hapo utakuta kama wanakuonyesha VIN number gari pamoja na immo ID, tofauti na ile ya mwanzo ile immo version 2 ambao wanakuonyesha tu immo ID, immo ID, immo ID, immo ID. Fuck nigga. Immo 3 they will show you both the VIN number na nini na immo ID, lakini kwenye immo 1 watakupa tu hizo immo ID. Oh no. Okay. Okay, sasa immo nini? Sasa okay, so email sijui immo 1 wakandoa immo box, sasa immo 2 wakaficha humu. Sasa immo 3 si wameweka humu sijui hizi ECU ihusike, ECU na instrument sasa ihusike katika kuchunguza funguo nyingine. Sasa mambo sasa hapo ndo tunaanza sasa. Huyu sasa badala ya hao wote wa kuthibitisha hii funguo kama funguo ni sahihi, hapo ndo kuna kuja uchawi wa immo 4, hiyo immo 4 plus na kuendelea huko. In fact zote nitazichanganya huko mbele mbele, nitachanganya huko nitachoendelea huko mbele mbele. Sasa ina maana huyu akithibitisha kama funguo sahihi lazima asambaze wote, sio ECU moja, ECU nyingi nyingi ndo ECU cluster itachunguza kama funguo sahihi, hiyo customer itachunguza sahihi, steering lock itachunguza ECU, utakuta ECU zote zinahusika na kuchunguza nini nini na nini zote. In fact, let me use this, ngoja nitumie hii diagram then I explain to you properly. Nijaribu kuelezea tuone kama utaelewa. Nitumie mfano. Sasa tukianza huu mfano, tukianza wapi? Tukianza hichi, unajua kwenye steering column kuna viume mingi mara kleta nini, yani kwenye utakuta kama kuna vifaa jigi jigi jigi. Sasa humu ndani kwenye hichi kidude nacho hicho, sasa utakuta kama kuna kikonto fulani vifaa nigga, this fuck nigga, you get the idea. Sasa kuna hicho hicho, okay, hicho tumeona. Sasa tukishuka huku chini, sasa hii funguo si lazima funguo iwe hivi, immo sio lazima zote ziwe hivi hivi. Unakuta kama zingine zimekaa hivi na zingine unakuta kama ni zile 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 imekaa kama ya immo 3 2 ni unaweza kuona kama zinafanana, lakini ndani unakuta kama electronics iko tofauti. Unakuta kama zingine ni smart lakini kama zinanyonya hii. Ina maana fuck nigga, ina maana each unaweza kukuta unabonyeza hapa hii unakuta kama ni immo 4 lakini hauna sehemu cha kunyonya hii, unakuta kama ni immo 4 lakini hauna. So just don't be strict that kama immo 4 zote zinakuwa hivi hivi. Okay? Sasa nigga, okay, sasa nigga, I'm fucking gonna explain how everything is connected, how they all interconnected, but let me tell you what the sasa tukija huku kwenye this is the steering lock isi. Unakumbuka hii ni steering column. Kuna electrons ambazo ziko kwenye steering column jinsi ambavyo tumeona pale. Na sasa tukisha huku kuna ka steering lock ambao kale kana ka steering lock ndani kuna kale kana ambao kana fuck nigga, kana ambao kana fuck steering lock ambao inaganisha hii steering lock ikitembea na wewe steering lock. Sasa tukija huku database, sasa kuna kale ka gateway jinsi ambao tuliona kwenye canvas jamani, kale ambao kanaunganisha kwenye CAN network ambao kanaunganisha kila kifaa ambao ipo kwenye CAN network, CAN bus nini na nini. Kusema kama ngoja niseme neno gateway kwa sababu kila mtu amezoea neno gateway. Hey, hiyo gateway, gateway lazima and fuck nigga, somebody fuck looking like this nigga, you get an idea nigga, you know, each gateway, you know, nigga, I'm not playing how they all link up. Sasa you get to fuck me guys. Okay, E cluster, everybody knows the cluster. Bomb cluster. Sasa hichi ki electrical ECU, sasa kuna ki ECU ambao kinasimamia moto, yani umeme wote ambao inasambatika kwenda wapi, kwenda huku kwenye zile fuck nigga, jamaa hichi ambao kinasimamia usambazaji wa umeme kwenye hapo hapo kwenye fuck nigga, you want to talk about nigga, hii ambao kinasimamia kusambaza huu moto moto. Sasa nacho naona kama nadhani naona huku hizi line ni CAN bus, hii mtandao wa CAN bus, hizi ni power. Fuck nigga, you pause video uchunguze vizuri. Hii ni umeme sijui nini. I'm going to show how they all link up nigga, you know. Sasa hichi kipower mode hichi. Sasa okay, sasa hichi ni kile ki hichi ki comfort, hichi ki comfort ECU, hichi ki comfort ECU, comfort ECU ambao sijui fuck nigga, hichi ambao sijui milango nini na nini na nini na nini. I'll fucking explain everything nigga, you know. Sasa hichi ABS ngoja usichelewe mwanangu, ngoja tufanye video ndefu ndefu vingine kasa mtu akizungumza ECU jamani. Nigga, it's like this. Ukija tu ukiingiza funguo. Okay, cha kwanza ujue tu kama kuna moto, hii issue inakuwa na moto, kuna moto ambao inakuwepo muda wote. Muda wote. Moto hii supply inaipatia muda wote. You know, inapatia muda wote. Sasa ina maana ukija ukizungusha funguo au ukibonyeza funguo, sasa ukibonyeza funguo ina maana fuck, I don't forget it. Okay, switch on. Itampatia moto nani? Huyo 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 huyo. Nani? Huyo huyo nini? Huyo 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 ambao steering lock ambao issues ambazo sasa ina maana nigga, unajua I'm using hii sample hizi za funguo zingine kuweza ku explain. Natumia hii system ya hii funguo za kumenya kwa sababu you know, sasa ina maana hii huyu ako na moto lakini ni bwege tu, si kwamba anasoma sasa, yeye anasoma tu funguo lakini si kwa kama funguo sasa. Ina maana huyu muda wote ako na moto. Sasa ina maana moto kuingia humu, yani huyo fyata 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 hii whatever you do nigga, hii huyu moto utasambatika kwenda kwenye hichi steering blah blah jinsi ambavyo sasa hichi steering block sasa ikipata nini, kikipata kikiamka hivi kitasoma nini? In fact ndio hichi ambao kinasoma hichi mpumbavu huyu mpumbavu anakuwa connect. Sasa ikisoma data ya funguo ambayo iliyo kama funguo ni sahihi, pa pa pa, kitaisambaza kwenye network ya CAN. Yani kitaisambaza hii data ambayo kimesoma huku kama code ya funguo ambayo imesoma huku, kitambaza kwenye network ya CAN. Sasa Kumbuka hawa wapumbavu wote wote wanahusika katika kuchunguza kama funguo ni nini, ni sahihi. Hizi network zote zote, hata ABS module utakuta kama ABS nayo inahusika kulingana gari, unaweza kukuta nyingine. Ndio maana nakwambia sitaki nikwambie kama hii iko na simu fulani, unaweza kuta kama kwenye zote Q7, lakini unakuta kama Q7 nyingine unakuta kama ya mwaka fulani au ya mazingira fulani kama ABS haiko connected kwenye mfumo wa kutambua EC wa mobile system. Sasa nika fuck the fucking kiss nigga na nguzi sio video ndefu. Sasa okay, sasa huyo anaweza kuwa maybe ndio huyo. Sasa wakichunguza kama kodi iliyoko funguo ni sahihi. Okay, hapo muhimu wote wachunguza kama funguo ni sahihi. Sasa wakichunguza kama funguo ni sahihi, wote wamekubali kama funguo sahihi ambayo wenye sisi imekuwa. Sasa huyo mpumbavu huyo huyo unaona huko ka network huko atamwambia steering lock bana, steering lock uachilia. Achilia steering lock kama funguo huyu ni sahihi. Sawa, funguo sahihi. Sasa unapoona huyu, unajua huyu steering lock anafungula tuseme kama mara tatu, anaweza kuwa mara zaidi, but hapa I'm just using the standard. Kumbuka nimekwambia gari zingine zinaweza zinakuwa, lakini ndani vifaa vinakuwa tofauti. Ndio maana nakwambia ile immo ID lazima ujue immo ID gani ambayo inatumika. Sasa so unaona kama huyo unaona akageto nao kanachangia kumwambia huyu afungue ama na huyu steering lock na sasa, lakini hawa jinsi ambao huyu sawa sawa, huyu atamwambia afungue, sio kulingana na huyo peke yake ndo anayemwambia huyu afungue, kwa kulingana kwa kuthibitisha fungue huyo steering lock. You don't make the video very long now wewe. Anyway, sasa wameshathibitisha kama funguo ni sahihi, then sasa wakubali fiti fiti, ndio ataanza ata I'm explaining roughly, but then I hope you get. Unajua hizi vitu tushapitia, but I'm just giving you a reminder so that you remember. Kwa nini? Sasa kuna hizo kelele kelele, mara sijui hizo component security, mara hizo sijui nini, mara huyo kumbadilisha lazima umeona kuna na mwenyewe unaona kwamba cluster inahusika katika kuthibitisha funguo. Huyu sijui huyu wa umeme naye kwenye CAN anathibitisha kwa funguo, huyu sijui nani. Sasa funguo imepotea. Ina maana ukishabadilisha huyu, okay, hizi vingine au jinsi ambavyo tulipitia kule kwa adapt, sijui kusynchronize nini na nini na nini, lazima na sasa ule upumbavu wa kwamba sijui connect mtandaoni, sijui connect, unakuwa una connect kwenye kiwanda. Sasa unakuta kama huyu kuna vile upumbavu wa component, kwamba huyu coding ambayo iliyopo huyu na mashine zake zote zimehifadhiwa kwenye network kule kule, sijui wapi kule kule kiwandani huko huko huko. Sasa ndio maana unasikia online coding sijui, kwa sababu hii coding yake inakuta kama imeficha, kuna maana unasikia sijui nini coding hii nani matching coding na nini na nini na nini, you know. Nigga, I don't know if you're getting it. Just know the things they may look alike, but then they are different. It's reason about like this is my idea. Sasa kija kwenye hizi keyless, yani hiyo kesi ambayo unasikia kesi ni keyless blah blah blah, huyo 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 huyo. This don't make the video, you know. Sasa cluster, kila mtu anajua cluster jinsi ambayo imekaa. Na cluster inaweza kuwa inahifadhi security, you know, au maybe na engine isiyo inakuwa inahifadhi, then zinaenda kwenye network zingine. Unashuka chini sasa, CAN gateway in, CAN gateway, kila mtu. Let's not make the video very long. Jaribu me, I'm just passing on the surface again. Sasa kuna steering lock ECU tumejua nini na nini. Sasa hichi ki start, hichi start switching, fuck nigga, hichi pumbavu hichi. Sasa kulingana inaweza kuwa start switch imekaa hivi au inaweza kuwa imekaa hivi na wewe. Nigga, fuck we talking about nigga, everything nigga, you know. Sasa switch sasa huyu power mode ushamuona. Sasa hapa sasa kuna huyu mjinga mjinga huyu ambao mwenyewe mnamuitanga, wengine wanamuita kesi, sijui mode ya kesi. Sasa huyu kesi unaona ako kwenye network ya CAN, ako kwenye mnara wa network. Sasa huyu kesi ndio umeona huyu kesi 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 ko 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 ko. Sasa huyu kesi, nigga, fuck, I'm gonna explain you wagwan, you know. Okay, huyu kesi, let me just show you how the like, then I'm going to show you how shit work, nigga. Unaona huyu kesi, fuck nigga. Fuck, sio kesi kwa manyoko, sio kesi. Huyu kile kimoja kile ambao kina supply moto nini na nini. Sasa which kesi ambao start authorization, kile ki start authorization module nini na nini. So unajua sitaki niseme maneno mengi ya Kiingereza ili kuchanganya. Would you just fuck, Get an idea, you always reason. Just give me a picture so that you reason about when you are always reason about how shit work on, you know. I'm not even teaching, I'm just fucking reminding you, nigga, you know. So now look here. Sasa huyu kesi huyu, ngoja nimseme kesi moja huyu. Sasa ile pumbavu wote au akina au so unajua kuna huu mlango, so unajua kuna mlango kuna vile visensa vya kwenye mlango kuchunguza mara, si unajua kesi kuingia. Sasa kuna hivi sensa ambao sijui ukitaka lock hii sehemu unagusa hapa tena lock hii na nyingine sijui ukipitisha mkono ndio kule inakutambua chap, you know. Sasa hicho ndo kianda sasa kutambua kama nini. Sasa na hapa hapo hapo sasa vingine utakuta kama ni hivi antenna hivi antenna hivi fuck nigga hivi. Kwa mfano kama ukiwa Kigali Rwanda, huo mfano wa driver uko huko, ukiwa maybe uko Nairobi, uko sijui wapi, uko Zambia, utakuta kama driver. Sasa nigga fucking just fuck reason about everything else. Unakuta kama upande wa driver ina maana ka antenna ka driver akabampa huko nyuma nyuma kuna ka antenna kwamba fuck nigga kuna hizi kuna ka antenna ka kuchunguza huyu, ka kutekenya huyu fungue ikiwa nje. Kuna ka antenna tofauti ka kuchunguza funguo, ina maana ka kuchunguza na atakuja kufunga ikiwa. Fuck this is nigga. Alafu usije ukachanganya, sio kuchanganya hizi antenna za redio hizi za redio na za kwenye funguo ni na fucking hizi antenna. Sasa look at simply, just nigga, I'm not teaching, I'm just giving you an idea so that you can reason about everything when you're troubleshooting. Sasa imagine umekuja na swaga zako, uko karibu na kwenye gari hapa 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 hizi, hata kama funguo iko nje, hivi antenna hivi visensor, kuna visensor vile visensor vinakuwa hapa zikijua kama uko karibu, maybe unapisha mkono hivi unataka ufungue mlango, chap chap, inamwambia huyu ngoja muite Kesi, inamwambia huyu Kesi bana, Kesi kuna mtu anataka unajua mimi naongea taratibu, lakini hizi signal inafanya chap. Sasa wewe ukitaka kuna inamwambia bana, kuna mtu anataka, kuna mtu mgusa, kuna maybe mtu anataka kuingiza mkono kufanya nini hapo ya. Sasa huyu Kesi akishaambia bana, hey bana, kuna mtu sasa anamwamsha huyo, anamwamsha nani? Anamwamsha kwa anamwamsha huyu ni password. Unajua inaweza kuwa tofauti. Sasa huyu akiamshwa huyu hicho kipass modi modi, kwa sababu okay, look here, ngoja sikuchanganya. Sasa huyu sensor imemwambia huyu kwamba kuna mtu anataka kufungua. Sasa kuna mtu anataka kufungua, sasa je, ako na funguo au funguo kuna? Sasa ina maana huyu akimwamsha bana, kuna mtu anataka, sasa huyu atamwambia kulingana popote ambao ulipo, atamwambia achunguze. Je, atamwambia amtekenye huyu, amtekenye, atume ka low frequency, kamtekenye huyo funguo huko huko huko, funguo huko huko huko. Sasa atamwambia atamtekenya huyu funguo bana, funguo atamtekenya huyu funguo, atamke utambulisho wake. Kama wewe unataka kufanya kama sasa huyu akitamka ufunguo, anatamka kodi kwa hasira we, yani high frequency kwa majoko. Sasa high frequency inapokelewa na ECU kingine huko ambao kile cha power supply. Ndio maana pale wakati tunaanza maneno sasa, huyu sasa kama kuna mtu anamwambia huyu amwambie huyu atamke code. Sasa huyu akitamka code, huyu akiwaambia amfanye amtekenye atamke. Sasa huyu akimwambia amtekenye, sasa huyu atamwamsha huyu, ndio maana ameweka atamwamsha bana, anaamka mwana, kuna mpumbavu anataka, kuna mpumbavu anatema code. Sasa huyu akitema kodi, huyu akitema kodi sahihi yake. Sasa hiyo kodi, kumbuka huyo mmoja wa connect kwenye network, huyo atatuma huku aende huku. Kumbuka kiimo box inaweza kuthibitisha kama funguo ndio huyu huyu, mara ECU. Sasa tunarudi pale nyuma nyuma kwa kuthibitisha funguo ni nani na nani mwenzake. You know, fuck, you fucking getting the idea, nigga. Hii pesa tuchaji huyu ECU nini? Na maana huyu sijui kasimodi huyu sensor, ngoja nirudie tena pole taratibu. Huyu sensor anachunguza kama kuna unataka kufungua mlango. Sasa ukitaka kufungua, anamwambia bwana bana, kuna mtu anataka afungue. Sasa kwa huwezi kufungua kama huna funguo. Sasa ina maana huyu atamwambia hizi area hivi antenna hivi kumtekenya ufunguo ateme code. Sasa huyu wakati huyu anamwambia huyu amtekenye, na huyu anamshtua, anamwambia anakuwa tayari kupokea hiyo code. Sasa huyu Hizi zinakuja frequency kidogo. Sasa huyu funguo akitamka na kwa hasira, wewe unasumbua wewe. Sasa anatema kodi kwa hasira, yani kwa high frequency. Sasa yule ambao anayepokea kodi ndio huyo uchawi ambao kwenye pasa, jinsi ambao tunaona pasa. Sasa huyo pasa ambao anausambaza kwenye CAN bus. Sasa na kusambaziwa kwenye CAN bus hapo ndo just reason about everything now. Nigga. So you've seen that unaweza kuwa kama system zinafanana kutoka kama kwenye system nyingine kama huyu nyingine havihusiani, kutoka ndio maana nikwambia ziko unaweza kuta nyingine steering column hahusiani, kutoka nyingine sijui nini hahusiane. Nigga, are you fucking getting an idea? Ndio maana nakwambia unaweza kuwa system zingine kama steering column inahusiana kwa sababu ilikuwa imeweka kufungia ile ina straight. Unaweza kuta nyingine maybe, nigga, are you trying to reason? Jaribu ku reason. Just, I'm just being I just to show you some rough ideas so you get a fucking idea of what hizo sijui mara kukodi hizi jinsi na nini. Ngoja nisichanganye hapa jinsi ya kutarget hizo kodi sijui kodi za login online, how you bypass online or login na nini na nini. Nigga, I've already talked nonsense. Now again, if I mix in the things I'm on coffee, let me just make another video. I'm showing how you bypass all securities. Jinsi ambao una code hizo login offline, then sijui nini huyu amekataa mara offline online. Yeah, fuck, you know what I'm talking.